Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Kama unaandika, andika maono yangu, maisha yangu.
onwards.
Yeremia sura ile ya kwanza
The book of Jeremiah chapter 1
mstari ule wa kwanza
and from verse 1.
na kuendelea. Maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika nchi ya Benjamini, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Mstari wa 3. Tena ilikuwa siku ya Yehoyakimu mwana wa Yoshia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 10 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5. Neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nataka uone kitu hapa.
I want you to see something here.
Anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
It says, before I formed you in the womb, I know you.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa,
And before you were born, I sanctified you.
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
I ordained you a prophet to the nations.
Mstari wa 6, ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Mstari wa 9, ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akagusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Sasa leo nataka nizungumzie hii
Today I want to talk about this,
kwa habari ya maono na maisha.
about vision and life.
Na nataka ujue jambo la kwanza,
I want you to know the first thing,
kinachoanza ni maono, alafu maisha yanafuata.
what comes first is the vision, and life comes after.
Mungu anamwambia Yeremia,
God is telling Jeremiah,
kabla sijakuumba tumboni kwa mama yako nalikujua.
before you are formed in your mother's womb, I knew you.
Yaani kabla haujaingia tumboni ukawepo,
That means before you were in the womb of your mother, he said, I knew you.
anasema nilikujua. Na sio hivyo tu, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Not only that, and before you were born, I sanctified you.
Maana yake lazima ujue kinachoanza kwanza
You must know what comes first is the vision.
ni maono, alafu maisha yanafuata.
And life comes later.
Sasa haya maono ni nini?
What is this vision?
Ni ile kusudi la Mungu kuumba.
Is the purpose of God to create you.
Kwani Mungu alifikiria nini akaruhusu uzaliwe?
What was in the mind of God to allow you to be born?
Hata kama walimbaka mama yako ukazaliwa,
Even if your mom was raped and you were born,
Ni nini kusudi la Mungu la wewe kuumbwa?
What was the purpose of God for your creation?
Kwa nataka ujue maono, cha kwanza ni ile kusudi
And I want you to know, vision, the first is the purpose.
kinachoanza kabla ya Mungu kukupa huo mwili ulionao.
What begins before you are formed
Anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba
is saying Jeremiah, before I formed you, I knew you.
nalikujua. Yaani kabla hujawa na hicho kichwa, hujawa na hiyo miguu, yani hujawa jinsi ulivyo,
That means before you are having that head, before having legs, before you are formed the way you are, God knew you already.
Mungu alishakujua. Sasa alikujua namna gani wakati sisi tukikujua huku duniani tunakiona kichwa chako?
How did he know you before? When we see you, we see your head.
Sisi huku duniani tukikuangalia tunasema yule ndo fulani.
When we look at you, we say, that is so and so.
Tukiangalia hiyo sura yako tunasema ndio wewe.
When we look at your face, you say, that is you.
Lakini Mungu anasema kabla sijakuumba nalikujua.
But God said, before you were formed, I knew you.
Kwa hiyo utagundua ya kwamba alikuwa anazungumza yale maono, lile kusudi.
You will come to know that God was talking about the purpose.
Mungu haanzi kuumba kwanza masikio na macho.
Why? The vision. God does not begin to form ears and eyes.
Mungu anaanza kuliumba kusudi kwanza.
God begins to make the purpose before.
Maono ni nini?
What is the vision?
Lile kusudi la kuzaliwa kwako.
The purpose of your birth.
Ni nini tena?
What is it again?
Ni lile wazo la Mungu.
It's the thought of God.
Yaani alipowaza juu ya Tanzania akaniwaza Daniel.
When he thought about Daniel,
Mimi sijui Mungu aliwaza nini wewe ukazaliwa.
don't know what God thought about you. You were born.
Lakini baada ya siku hizi mbili maisha yako yatafanana na wazo la Mungu mbinguni.
But after these 2 days, your life will be similar to the thought of God.
Si tu kusudi la kuzaliwa,
Not only the purpose of your birth, no, but the thoughts.
lakini lile wazo. Kila mtu unayemuona hapa ni wazo la Mungu.
Everyone we see here is the thought of God.
Unanielewa ninachosema?
Do you understand?
Yaani kila unayemuona hapa ni wazo la Mungu.
Everyone we are seeing here, that represents the thought of God.
Kwani Mungu aliwaza nini wewe ukazaliwa mwanamke?
What did God think you were born a woman?
Mungu aliwaza nini ukazaliwa mwanaume?
What did God think you were born a man?
Unapotafuta maono lazima ujue unatafuta kusudi,
When you are searching for a vision, you must know you are looking for a purpose.
lakini lazima ujue unatafuta picha, wazo la Mungu.
You must also know you are looking for the image, the thought of God.
Aliwaza nini akaniumba?
What did God think to create me?
Na kwa nini akawaza mimi nizaliwe kwenye familia maskini, wengine wazaliwe kwa matajiri?
And why is it God thought for me to be born in a poor family, others rich family?
Au alikuwa anachambua kama mchele,
Was sifting like rice.
huyu ni mtupe kule Shinyanga maporini,
Maybe I throw this one in Shinyanga and the other one in the palace.
alafu huyu ni mtupe Ikulu.
Now,
Kuna kitu Mungu aliwaza ili wewe uzaliwe.
God thought about something for you to be born.
Kuna kitu Mungu aliwaza ili wewe uwe ulivyo.
God thought about something for you to be the way you are.
Maono ni nini?
What is a vision?
Nimesema moja ni kusudi, mbili ni wazo la Mungu, tatu ni wewe usioonekana.
I've said one is the purpose. Second, the thought of God. Third, is you invisible.
Kama Mungu alikuona kabla huna mwili,
If God saw you before you were formed,
si anasema kabla sijakuumba tumboni kwa mama nalikujua.
He says, before you were formed in the womb, I knew you.
Kabla hujaingia tumboni wala hujatoka nalikutakasa.
Before you were conceived and come out, I sanctified you.
So maono ni mimi, lakini ambaye haonekani.
So vision is something invisible.
Kwa hiyo tunaposema tunatafuta maono, tunajitafuta sisi wenyewe mpaka tuonekane.
When we say we are searching for vision, we are finding ourselves until we see ourselves.
So when you say you are seeking for your own vision,
Tunaposema kwamba unatafuta maono yako mwenyewe,
you are seeking a part of you that are invisible.
unatafuta sehemu yako ambayo haionekani.
There is an invisible part of me.
Kuna sehemu haionekani ambayo yangu.
Ndugu zangu wanaweza wasione, marafiki wanaweza wasione, mchungaji wangu anaweza asione, taifa nililonalo linaweza lisione, but there is an invisible part of me.
My relatives cannot see. My friend may miss it. My pastor can miss it. The nation may not miss it. Kwa sababu kuna sehemu yangu isiyoonekana
Hey! And I have to find.
na lazima nitafute.
When you say you are seeking for your own vision,
Unaposema unatafuta maono yako,
you are trying to seek a certain invisible man,
unajaribu kutafuta mtu fulani ambaye haonekani.
a inner man.
Yule mtu wa ndani
There is you.
yupo wewe.
Hatukuoni kwenye mwili wa damu na nyama.
We don't see you in the flesh and blood.
Na ndio maana ni hatari sana kuwatafsiri watu kwa namna unavyowaona, kwa sababu kuna kitu ndani yao kimefichwa ambavyo siku vitafunuliwa utawaogopa na kuwaheshimu.
That's why it's so dangerous to interpret people the way they are. Because there is something hidden in them that one day will be revealed. You will honor them.
Hey! Kuna watu Wengine unapotuona hapa, kuna waliotuangalia kibinadamu wakaona hatuna mahali tunaenda, lakini kuna kitu cha ndani kilikuwa kimejificha.
Some people look at us here. Some looked at us in human flesh. They saw we are going nowhere. But there was something inner thing was hidden.
Haijalishi watu wanakujua au hawakujui,
Regardless of know you or not.
lakini issue sio wao kukujua, wala usitafute kujitambulisha kwa watu.
But this is not for them to know you. Don't seek to protect yourself.
Jitafute wewe kwanza.
Seek yourself first.
There is an invisible man
Kuna mtu asiyeonekana
that's in you.
ambaye yupo ndani yako.
Na huyo ndio unatakiwa mtafute.
And that's what I have to find.
Don't find a wife before you find yourself.
Usitafute mtu kabla hujajipata mwenyewe.
Don't find a good pastor before you find yourself.
Usimtafute pastor mzuri kabla hujajipata mwenyewe.
Don't find a good church before you find yourself.
Usimtafute mtu mzuri kabla hujajipata mwenyewe.
Unaposema unatafuta maono,
When I say you are looking for a vision,
unatafuta mtu aliyefichwa ndani yako.
you are finding a person hidden inside of you.
Wengine ni wanasiasa wazuri, wamefichwa ndani.
Some are beautiful politicians. They are hidden inside.
Wengine ni wachungaji wazuri, wamefichwa ndani.
Some are good pastors. They are hidden inside.
Wengine ni wafanyabiashara wazuri, wamefichwa ndani.
Business people are hidden inside. Been revealed.
Mungu akaanza kumwonyesha Yusufu yeye ni nani.
God showed Joseph who he was.
Anaanza kuona picha, anaona miganda mingine inamia mganda wake.
He began to see the image. He sees some grasses are bowing to him.
Anashangaa, hii maana yake ni nini?
He's surprised with the meaning of this.
Kwa nini haya yametokea?
Why are this happening?
Kwa nini haya nayaona?
Why I see this?
Na nikwambie kuna kitu kimefichwa ndani yako
I want to tell you there is something hidden inside of you
ambacho unahitaji kukielewa
that you have to understand
ili ufike pale Mungu anapotaka.
for you to reach where God wants you to.
Maono ni nini?
What is a vision?
Ni ile picha iliyo kwenye akili ya Mungu juu yako.
Is the image in the mind of God about you.
Achana tu na wewe usioonekana,
Forget about you who is invisible.
lakini kuna picha Mungu anayo kichwani.
But God has an image in his head.
Atakupa hela kulingana na picha hiyo alionayo kichwani.
Will he give you money according to the image he has in his head?
Atatoa watu wakuzunguke kwa sababu ya hiyo picha alionayo kichwani.
Will give people surround you because of the image he has in his head.
Yeremia anasema mawazo yenu si mawazo yenu,
It is, your thoughts are not my thoughts.
njia zangu si njia zenu.
My ways are not my ways.
Ni ngumu sana kumwambia Mungu nibariki wakati haufanani na anavyokuwaza.
Very hard to tell God, bless me, why you are not like the way God is thinking about you.
Sijui kama unajua Mungu anatangaza, anatengeneza picha
I don't know if you know, God creates image.
na provision. Hata malaika anapokuja kwako anakuja kulingana na ile picha alionayo Mungu kichwani.
And even the angel, when they come to you, they come in accordance to the image of God in his head.
Mungu alitengeneza picha ya kwamba bikira ndiye atakayechukua mimba. Sasa kama una hiyo picha, haiwezi mimba kuingia.
So if you don't have that image, that conception is impossible.
Kwa hiyo hata kama ni mtakatifu namna gani, as long as it's not directed to the picture of God, it will never enter.
So no matter how holy you are, kama hailingani na ile picha ya Mungu, haitaweza kufanikiwa, haitaweza.
Kwa hiyo hata malaika aliposhuka alienda kulingana na picha.
Even when the angel came down and he went straight according to the image.
Nataka nikuambie neno moja.
I won't tell you one word.
Kuna picha ya Mungu
There is the image of God
ambayo anatamani wewe uiakisi,
that desire you to reflect.
na hiyo picha ndio anataka uitafute.
And that image God wants you to find.
Nataka niongee kitu kigumu hapa.
I want to tell you something very hard here.
You were born free,
Ulikuwa umezaliwa bure.
but to find who you are,
Ulikuwa umezaliwa huru, lakini kujitafuta
there is a price to pay.
kuna gharama ya kulipa.
Nani alijaza fomu ya kuzaliwa mwanamke hapa?
Whoever filled an application form to be born a woman,
I want you to know you were born free,
nataka ufahamu kwamba ulizaliwa tu bure.
but indeed you must take a price to find yourself.
Lakini lazima ulipe gharama kujitafuta.
Asante Mungu, tunakuona unavyoishi sasa.
Thank God we see now how you are living.
Lakini ni wazi na ni kweli ya kwamba
But it's so true that
kujua wewe ni nani
to know who you are, there is a price to pay.
kuna gharama ya kulipa, na kuishi wewe ni nani kuna gharama ya kulipa.
And to live who you are, there is also a price.
Sasa watu hawafanikiwi kwenye maisha kwa sababu
So people don't succeed in life because
walivyozaliwa wakaishi hivyo hivyo sawasawa na walivyozaliwa.
when they were born, they lived according to the way they were born.
Anatembea anasema ukoo wetu hakuna anayesoma.
They are walking and said, in your clan, no one goes to school.
Ulishazaliwa bure huko.
You are born free there.
Lakini ni wazi ya kwamba kujijua wewe ni nani
But it's so open To know who you are
na kuishi kulingana na wewe ni nani,
and to live in accordance to who you are, there is a price for you to pay that will cost yourself.
kuna gharama utakayolipa itakayokugharimu wewe mwenyewe. Nataka uandike kwa herufi kubwa.
I want to write in capital letters.
Andika kwa herufi kubwa.
Write this in capital letters.
Ulizaliwa bure,
You are born free,
lakini kujua wewe ni nani
but to know who you are
na kulitimiza kusudi
and to fulfill the purpose of your creation, there is a price to pay.
la kuumbwa kwako kuna gharama ya kulipa. Hapo ndio kuna siri ya maisha.
That's why there is a secret of life.
Tunamshukuru Mungu umezaliwa.
We thank God that you were born.
Je, unaishi?
Do you live?
Si kila anayetembea anapumua na ugali anakula kwamba anaishi.
Not every walking man is living.
Kwa sababu nilikwambia kuna aina ya vifo kama vitatu au vinne vya maisha.
Because I told you there are like 3 or 4 types of death in life.
Cha kwanza ni kifo cha kiroho, mahali watu wanatembea lakini hawana muunganiko na Mungu.
The first type of death, that's a spiritual death. A place people are walking but they have no connection with God.
Cha pili ni kifo cha kimaono, mahali watu wanazurura huku duniani
Second type of death is the death of the vision. A place where people are going round in the world, they don't know what they are doing.
hawajui wanachofanya. Kifo cha kimaono,
That is death of the vision.
wanafanana na watu wengine.
They are similar to other people.
Cha tatu ndio kifo cha kimwili.
One is that physical death of the flesh.
Unaweza ukawa unamshukuru Mungu kila siku,
You can be thanking God every day.
Baba asante maana sijafa, yaani Mungu asante maana napumua, lakini kumbe wewe ni mfu.
Daddy, thank you because I'm not dead. God, thank you, I'm still alive. But you don't know that you are dead.
Kama hauko hai kimaono,
If in your vision you are dead.
hey, you are not alive in vision, you are a dead man.
Kama upo hai katika maono, wewe umekufa.
Kama upo hai kiroho, you are a dead man.
If you are not alive spiritually, tayari wewe ni mfu.
Lazima ujue umezaliwa bure, lakini kujua kusudi la kuzaliwa kwako sio bure,
You must know you are born free. But knowing the purpose of your birth, that's not free.
na kuliishi kusudi la kuzaliwa kwako si bure.
And living the purpose of your birth is not free.
Jambo la pili, hilo lilikuwa jambo la kwanza.
The second point, that was the first.
Linasemaje?
What does it say?
Maono yanaanza, maisha yanafuata.
Vision starts first and life comes next.
Na maono ni kusudi.
And the vision is the purpose.
Maono ni wazo la Mungu juu yako.
Vision is the thought of God about you.
Maono ni wewe usionekana.
Vision is you invisible.
Maono ni ile picha alionayo Mungu katika ufahamu wake.
Vision is that image God has.
Jambo la pili nataka ujue,
The second point I want you to know,
kazi na wajibu mkubwa baada ya kujikuta duniani
the role and great responsibility when you find yourself on earth
ni kutafuta kwa nini uliumbwa.
is to search around, why were you born?
Unajua kuna watu wanahangaika wanasema mimi kila ninachofanya sifanikiwi.
People are saying whatever I do does not work.
The greatest assignment on earth
Kazi kubwa duniani
is when a man start to find who he is.
ni pale mtu anaanza kutafuta yeye ni nani.
Usiseme una kazi kubwa wakati hujajipata.
Don't say you have a great assignment while you have not yet put yourself in.
Yaweza kuwa unafanya kazi za watu.
You might be doing works of other people.
The greatest assignment on earth
Kazi kubwa hapa duniani
is not what men are doing.
sio kile kitu ambacho wanakifanya watu.
It's when they try to find who they are.
Ni wakati wanajaribu kutafuta wao ni kina nani.
Ukiendelea kufanya unayoyafanya wakati hujui wewe ni nani,
If you continue doing what you are doing while not knowing who you are,
utajiingiza kwenye gharama na kukata tamaa.
you'll find yourself taking great risk and giving up.
The greatest assignment after you find yourself you are a human being
Kazi kubwa baada ya kujikuta kwamba wewe ni mwanadamu
is to find a reason why are you
ni kutafuta sababu kwa nini upo na wewe ni nani.
and who are you. Watu wote huku duniani wana swali moja,
All people in the world have one question.
wewe ni nani?
Who are you?
Sio habari ya mimi naitwa Neema.
Not about my name is name.
Neema wako wengi mpaka tunaogopa kuwaita watoto wetu Neema tena.
There are many names until we can't even give our children the same name.
Who am I?
Mimi ni nani?
It's the greatest assignment of life.
Hiyo ni kazi kubwa ya hapa duniani.
The greatest assignment on earth
Kazi kubwa duniani
is when a man starts to ask himself or herself, who am I?
ni wakati mtu anaanza kujiuliza mwenyewe, mimi ni nani?
And there are very few people have already asking themselves that question.
Na kuna watu wachache sana ambao wameweza kujiuliza swali hilo.
Lakini wengine wanaishi sawa sawa, anaamka tu mradi anapata ugali na mlenda, anaendelea mbele.
But some know they wake up as long as they can eat food, they move on.
Usije ukafikiri unafanya kitu chochote huku duniani kama hujajijua wewe ni nani.
Don't think what thing on earth if you don't know who you are.
Wewe unasindikiza wengine
You are only escorting other people
na utasumbua watu sana.
and you disturb other people a lot.
Tukikufanya mchungaji na hujijue ni mchungaji, ni tatizo hilo tayari.
When you make you a pastor and you don't know if you're a pastor, there's a problem already.
Kuna watu wanashika microphone wanahubiri wakati madhabahu haziwataki.
Some people hold the microphone, they preach on the altar while the altars don't have them.
Kuna wengine wameng'ang'ania kushika microphone kuimba, why it is not their portion.
That's why some people are taking microphone to sing.
Wao wakaimbe sirini na Bwana huko sawa, lakini is not in public.
Maybe they go and sing in a private, in a secret place with the brother, that's okay. Not katika umma.
Wengine wameng'ang'ania, ukiona kuna watu wanang'ang'ania vitu hata miaka 20, no result, go, go, go retreat, go retreat, go and find who you are.
If people are doing something 20 years and there's no result, nenda kajitafute, wewe ni nani?
The greatest assignment on earth
Kazi kubwa duniani sio kile ambacho unafanya, ni pale unapoanza kujitafuta, mimi ni nani?
is not what you are doing. It's when you start to find, who am I? Who am I?
Mimi ni nani?
Utafika hapo, you will never be just ordinary pastor.
Hauwezi ukawa tu mchungaji wa kawaida.
Hapo ndio panatofautisha. Sasa mimi siwezi kuwa kama wachungaji wengine, kwa sababu wao ni wao na mimi ni mimi.
Wanasema I can't be like my brother because they are there and I am I.
Siwezi kuwa mwimbaji sawa na waimbaji wengine.
I can't be a singer like other singers.
Siwezi kuwa mfanyabiashara sawa na wafanyabiashara wengine.
I can't be a businessman like other businessmen.
I've already find myself.
Tayari nimejipata.
Who am I?
Nimejipata mimi ni nani?
Kuna watu wako busy
Some people are very busy and they don't know who they are.
na hawajui wao ni kina nani, alafu wanashangaa kwa nini sifanikiwi.
They are surprised, why can't I make it?
Muulize jirani yako, mwambie angalia usikute ni wewe.
Ask your neighbor, be careful.
Mwangalie, mwambie angalia usikute ni wewe.
It should be you. Look at your neighbor and tell your neighbor, beware, it might not be you.
Anagusa hichi akiendi, anajaribu hiki.
It's trying one thing, it cannot work. Trying another thing, it can't work. Another thing.
Maskini ya Mungu amekuja hapa amesema, Mungu mimi naenda tu, utajua wewe mwenyewe.
The poor man is here saying, okay, let me go. God, you know it yourself.
Ile kongamano likinifufua sawa,
If this international conference will revive me, that's okay.
likiniua haya,
If I get kills me more, okay.
lakini mimi niko hapo.
But I am here.
Namba 3.
The third point.
The greatest achievement in life is when you find your purpose, you find your vision.
Mafanikio makubwa kabisa katika maisha ni pale ambapo umejipata katika maono yako.
Ukishajijua wewe ni nani,
After you know who you are, people cannot joke around with you.
watu hawezi kuchezea. Usiseme umefanikiwa kama hujajijua wewe ni nani.
Don't say you have prospered before you know who you are.
Mafanikio sio kujenga nyumba.
Success is not building house.
Mafanikio ni kujijua wewe ni nani, yanaanzia hapo.
Success is knowing who you are. It starts from there.
Mafanikio sio kuwa na cheti.
Success is not having certificate.
Kuna watu wanajua ya kwamba walivyosomea
Some people know that what the kind of thing they studied
na wanavyovifanya vinavyowaletea matokeo
and what they are doing that bring them results.
ni vitu viwili tofauti.
They are completely different things.
Kwa nini?
Why?
Success in life is not about what you are doing, what you achieve, but it's when you find yourself.
Mafanikio katika maisha sio kile ambacho unafanya, kile ambacho umekipata, lakini pale ambapo umejipata mwenyewe.
Hapo ndio kuna gharama.
That's why there is a price.
Muulize jirani yako, umefanikiwa au bado?
Ask your neighbor, have you succeeded or not yet?
Mimi niko hapa kuleta tu changamoto.
I'm here only to provoke you.
Do you know who you are?
Je, unajua wewe ni nani?
That's the greatest achievement in life.
Hayo ndio mafanikio makubwa sana katika maisha.
Na hakuna wakati mwingine wa kujijua.
And there is no other time to know yourself.
Utajitambua na kujijua ukishakuwa kijana.
You know yourself and find yourself when you are youth.
Kwa sababu wakati wa ujana ni wakati wa maswali mengi.
Because at the time of the youth, the youth time is the time of many questions.
Yaani ukiona we ni kijana una miaka kuanzia 12 mpaka hata 35 au hata 30 hujajiuliza mimi ni nani na ukajipa jibu, hautaka uwe yeyote kwenye hii dunia kwa sababu hakuna kuotea. Namba 4.
The fourth,
Huzuni kubwa ya maisha
the greatest sorrow of life
ni pale unaposubiri,
is a point you are waiting for.
Mungu anakusubiri na watu wanakusubiria pia.
God is waiting for you, and also people are waiting for you.
Yaani wewe unasubiri, Mungu anakusubiri na watu nao wanakusubiri.
That means you are waiting for something, and God is waiting for you, and the people around you are waiting for you.
That's the greatest tragedy in life.
Hiyo ni msiba mkubwa katika maisha.
You are waiting, God is waiting for you.
Wewe unasubiri, Mungu anakusubiri pia,
And we around you, we are waiting you.
na sisi tunakuzunguka tunakusubiri pia.
Kuna watu mko hapa, wengine mnanifuatilia kwenye TV, wengine kwenye redio, mnaifanya dunia kuendelea kuwa chungu.
Some people here, some are following on television, some on the radio. You are making the world to continue to be bitter.
Kwa nini?
Why?
Haujajua kusudi la kuumbwa kwako.
You have not known the purpose of your creation.
Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 2 na wa 3.
Matthew chapter 11, verse 1.
Naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo,
Now when John had heard in the prison the works of Christ,
alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiye yule ajaye
he sent disciples to him to ask him, are you the one to come,
au tumtazamie mwingine?
or should look for another?
Yaani ni wewe au tusubirie mwingine?
Are you the one, or should wait for someone else?
Ni wewe wa kulibadilisha taifa la Tanzania au tusubirie mtu mwingine?
Are you the one to transform the nation of Tanzania, or should look for another else?
Ni wewe wa kuleta uamsho au tusubirie mtu mwingine?
Are you the one to bring revival, or should look for someone else?
Sasa hili andiko ukilisoma kawaida unaliona unavyoliona.
When you look at this scripture, commonly you see the way it is.
Jaribu kufikiria kama Yesu angekuwa hajajitambua yeye mwenyewe.
Imagine if Jesus not find himself.
Yohana anamwambia Yesu, ni wewe au tusubirie mwingine?
John is telling Jesus, are you the one, or should look for someone else?
Yaani kuna kundi huko nje linamsubiri mtu,
There's a group outside there waiting for someone and want to know if you're the one, tell us.
na sisi tunataka tujue kama ni wewe utuambie, na kama sio wewe tuendelee kusubiri.
If not you, let's continue to wait.
So Yesu asipojijua yeye mwenyewe atakuwa amewachelewesha watu.
So if Jesus can't find himself, it would make other people late.
Ni wewe au tusubirie mwingine?
Are you the one, or should look for someone else?
Hatari iko hapo.
That's what the danger is.
Wako watu bado hawajajua kwa nini Mungu amewaumba.
Some people still don't know why God formed them.
Wewe jaribu kufikiria kama Yesu angekuwa hajajitambua.
Just imagine if Jesus did not find himself.
Na utakuja ugundua Yesu alijifahamu yeye ni nani akiwa na miaka 12.
You'll come to know Jesus found himself at the age of 12.
There are three laws of vision manifestation.
There are three laws for the manifestations of the vision.
You must know yourself before 30.
Lazima ujitambue kabla ya miaka 30.
You must start to live your vision and fulfill it from 30 and go on.
Lazima uanze kuishi maono yako na kukamilisha kutoka miaka 30 na kuendelea.
Number 3, lazima utoe taarifa
You must give that information
ya yale uliotumwa kufanya.
of the kind of things you are sent to do.
Kule mbinguni utaulizwa mambo mawili.
In heaven, be asked two questions.
Swali la kwanza, ulikuwa unamjua Yesu?
The first question, did you know Jesus?
Ndiyo.
Yes.
Barikiwa.
Be blessed.
Unafaa kuingia mbinguni.
You now qualify for heaven.
La pili, ulichotumwa kufanya duniani
Second question, that which you are sent to do on earth, did you fulfill that?
ulifanya? Hapo kutakupeleka jehanamu.
That's where it will take you back to the fire.
Kwa nini?
Why?
Dhambi ya kutotimiza wajibu.
The sin of not fulfilling your responsibility.
Watu wanakusubiri,
Our people are waiting for you.
Mungu anakusubiri,
And God is waiting for you.
na wewe unasubiri watu, unamsubiri na Mungu.
And you are waiting for people, also waiting for God.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues.